Haleluya watu wa Mungu. Na wajia kwa mapema kabisa kwamba kabla ya kupoteza muda, pasipo Mungu chochote ulichonacho unajilisha upepo. Pasipo Mungu chochote ulichonacho unajilisha upepo. Pasipo Mungu, yani chochote utachotafuta utachopata, chochote, yani uwe na vingi uwe na vichache, pasipo Mungu, pasipo wokovu, chochote ulichonacho unajilisha upepo. Kwa maana wewe si wa kwanza kuwa na hivyo, wewe si wa kwanza kuwa na hivyo. Walikwepo walioanza wakawa navyo, lakini baada ya kuvipata, kwa sababu tu walikosa Mungu, walikosa kuwa na cha kwanza, walikosa kuwa na Mungu, walikosa kuwa na wokovu, vyote walivyo navyo walijilisha upepo. Kwa hiyo chochote ulicho nacho pasipo Mungu unajilisha upepo. Sulemani alikuwa navyo, lakini akaja kujua baadaye kwamba yote ni ubatili mtupu. Musa kwa imani alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, na kulikuwa na mali nyingi sana. Alikataa kwa uelewa, alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alijua chochote pasipo Mungu ni kujilisha upepo, ni kujilisha upepo ambao automatiki hautashiba, utakuwa ni kupitiliza tu. Kwa hiyo chochote pasipo Mungu, pasipo wokovu, unajilisha upepo, unajilisha upepo. Mwisho wa vyote ulivyo navyo, mwisho ndio utakaoonesha kwamba umejilisha upepo. Mwisho wa mwisho wa vyote. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unaweza ukapata hivyo, na shetani alivyo akakuonesha ni kama ndo mjanja, ni kama ndo mjanja, ni kama umewini, ni kama sasa ndo umefanikiwa. Lakini anasema uzanipo kuna amani, uzanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Akaongeza kusema shangwe ya waovu ni ya muda kitambo kidogo tu. Je, wazani maandiko yanena bure? Chochote ulicho nacho pasipo Mungu unajilisha upepo, unajilisha upepo, unajilisha upepo. Hebu ngoja tusome maandiko hapa. Nisome kwa urefu kabisa, kwa urefu kabisa ili uweze kuielewa kwa namna nyingine kabisa. Zaburi 91 na ule mstari wa pointi yangu kubwa ipo mstari wa 8 na wa 9. Hebu ngoja nisome kuanzia pamoja bila kupoteza muda. Kuanzia moja nasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji na katika maradhi mabaya. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hatari za usiku, wala mshale urukao, wala mshale urukao mchana, wala mapigo yajayo usiku, wala maafa yatokeayo adhuhuri. Hata watu 1000 wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000 katika mkono wako wa kulia, Wewe hutakaribiwa na maafa, wewe hutakaribiwa na maafa, ila kwa macho yako utayatazama, kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Anasema kwa macho yako utatazama malipo ya wasio haki. Ni kweli kabisa, ni kama umepotea. Ni kweli kabisa, ni kama wewe ni unadili na Mungu tu. Ni kama wewe unaenda na vyote tu, ni kama vile unaonekana kama vile ni mshamba. Wewe sio mjanja. Wajanja tunatafuta mali, tunatafuta, tunakimbilia, tunatafuta, hatutaki hatupite, tunatafuta mara hiki, mara hiki, mara hiki, tunatafuta mara hiki. Ni kama sio mjanja, ni kama unapitwa na mengi, ni kama unapitwa na dunia. Lakini anasema kwa macho yako utatazama malipo ya wasio haki, malipo ya wajitao wajanja, malipo ya wajitao wajanja, malipo ya wenye dunia kwa macho yako. Anasema mabaya hayatakupata wewe, ila kwa macho yako utatazama malipo ya wasio haki, malipo ya wajitao wajanja, malipo ya wenye dunia. Kwa macho yako utatazama. Kwa hiyo chochote pasipo Mungu, wala mimi siwezi nikatishwa, yani siwezi nikatishwa wewe kuwa na kuongezeka kaduka kujaa hako, siwezi nikatishwa. Siwezi nikatishwa wewe kuwa na mali nyingi. Hapana, siwezi nikatishwa. Siwezi nikatishwa, yani huwa sitishwi wewe kuwa na hela nyingi, wewe kuwa na mali nyingi na magari hayo, wala sitishwi. Sitishwi, sitishwi hata kidogo, sitishwi. Sitishwi wewe kujenga jumba la kifahari hilo. Sitishwi. Sitishwi wewe kuwa na hayo. Sitishwi hata kidogo, sitishwi. Kwa nini sitishwi? Cha kwanza nilichotanguliza, cha kwanza kupita vyote, cha kwanza ni Mungu tu. Yeye pekee ndiye anayekufanya ukawa salama. Sitishwi kuwa na hivyo, sio shida kuwa na hivyo, ila siwezi nikatishwa kuwa na hivyo. Yaani wewe kuwa na hivyo alafu ukakosa Mungu, wala sitishwi. Ila kuwa na hivyo si dhambi, ila cha kwanza ukitanguliza Mungu. Sio shida, sio dhambi, ila cha kwanza ukatanguliza Mungu. Kuwa na hivyo pasipo Mungu unajilisha upepo. Mwisho wa yote utaishia tu kupata vidonda vya tumbo, mwisho wa yote utaishia tu kupata visukari, mwisho wa yote utaishia tu kupata pressure, mwisho wa yote utaishia tu kupatwa na mabaya pamoja na hivyo ulivyo navyo. Lakini cha kwanza atangulizwe Mungu. Chochote pasipo Mungu, chochote pasipo Mungu kuanza, chochote ulicho nacho unajilisha upepo. Wewe si wa kwanza kuwa na hivyo, wapo walioanza kuwa na hivyo, mwisho wa siku wakaona mwisho wa siku wakaanza tu kuwatamani ambao vijana tu ambao wao wamemshika Mungu, wakaanza tu kuwatamani kwamba ningekuwa hivyo, ningekuwa namtumikia Mungu. Hapana, hapana, usifike huko mbali, usifike huko mbali. Cha kwanza aanze Mungu, cha kwanza aanze Mungu. Wewe sio wa kwanza kuwa na hivyo, kwa maana walianza watu kuwa navyo. Mwisho wa siku wakaona ni ubatili mtupu. Mwisho wa siku wakaona ni kujisumbua tu na kujilisha upepo. Kwa hiyo chochote ulichonacho pasipo Mungu Unajilisha upepo, unajilisha upepo. Kwa hiyo ni kusitu, haujachelewa, haujachelewa. Anasema mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane kwanza mwenyewe, ajitwike msalaba, kisha anifuate. Haujachelewa, kikubwa haujafa. Kushindwa ni kufa, haujafa. Unaweza kubadilika, kubadili uelekeo, unaweza kubadili uelekeo. Kushindwa ni kufa. Chochote ulicho nacho pasipo Mungu unajilisha upepo. Na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni na itengeneze njia ya Bwana, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na anaheri mtu yule atakayekufa tangu nyakati hizi katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.